Okay, tunaendelea kusonga mbele, tunaendelea kujielimisha na kulielewa nini maana ya gita halisi. Na leo moja kwa moja tutafanya rumba kidogo, na mshiko wetu ambao unatutangulia tunaanzia hapa kwenye A shape. A shape, kwenye A shape tuna A shape, tuna C shape ya kwanza na C shape ya pili, tunakuja mpaka hapa kwenye E shape. Kwenye E shape kuna A shape ya kwanza na A shape ya pili, tunakuja hapa kwenye C shape. Na kwenye A shape kuna E shape ya pili na E shape ya kwanza, tunakuja hapa kwenye C shape. Kwa hiyo tutatembea maeneo haya. Kwa hiyo tujifunze kidogo scale. Scale ni nini? Scale ni mtiririko wa melody unapozimba kutokana na ule wimbo au beat inavyolia. Kwa hiyo sawa. Sawa. Sawa, kwa sawa, kwa sawa. Ni muhimu sana kuzielewa hizi, maana hizi ndizo zitakazo kutengenezea melody sasa ya kuunda hicho ambacho nakipiga. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzitambua. Sawa.
Yaani ni zoezi zuri na ni somo zuri sana. Ukishaelewa hii itakupa urahisi sana hata sehemu. Yaani ni hapa hapa tu kwenye A shape kwa unafanya sawa. Kwa sawa, ni rahisi sana, inaenda tu hivyo simple kabisa, yani simple. Sawa. Konda da da da. Sawa, twende taratibu. Tun, tun, tun. Alafu sawa, kwa ni rahisi sana. Yaani ukizielewa hizi zitakusaidia yani gitaa lako kuwa lina uwezo mkubwa. Yaani ni kitu simple sana. Do re mi fa sol la ti. Sawa. Kwa ni muhimu sana kuelewa hizi scale. Sawa. Yaani ukizielewa zitakupa upana mkubwa sana wa kufikiri juu ya gitaa lako. Sasa wengi sana sometimes tunakimbilia sana kujifunza vipande pasipo kujua vipande ni kitu kidogo sana. Ambacho unatakiwa ujue ni mtiririko wa scale hizi noti. Yaani ukizielewa ili gitaa lako utaenjoy. Kwa hiyo nda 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 nda.
Na zoezi lingine zuri ukitaka kupata ili sasa, ili kuvifanya vidole vyako viwe active kwenye gita. So unaona umeshika I hapa. Hesabu moja, hesabu moja, hesabu moja, mbili, tatu, nne. Yaani kila kidole kicheze kwenye fret yake ukiwa umelaza hivi vidole vyako vinne. Sasa unaanzia kwenye uzi wa kwanza, uzi wa kwanza. Kuona, yaani unaitengeneza mpaka iwe scale. Utapata kitu kikali sana na vidole vitakuwa viko yani ukifanya hili zoezi kwa muda sana vidole vinakuwa viko smart sana katika kupiga uzi. Unafanya tu zoezi la design. Sio lazima uende kwenye spidi hii, wewe nenda tu taratibu kabisa. Na uzi namba mbili hivyo hivyo unapiga yote mara nne, na uzi namba tatu hivyo hivyo mara nne, uzi namba nne nao hivyo hivyo mara nne, uzi namba tano naye hivyo hivyo mara nne, na uzi wa sita hivyo hivyo mara nne. Unaanza tena. Yaani ni zoezi zuri sana ambalo linaimarisha vidole vyako. Yaani fanya usichoke. Unaweza ukaamua hata liwe zoezi lako la kutwa nzima. Kutwa nzima yani. Au yale masaa ambayo umepata pa siku, unaweza ukaamua zoezi lako liwe hilo tu. Yaani ukimaliza masaa 4, vidole vyako vitakuwa vina macho sana. Alafu inaimarisha toni, yani vidole vinakuwa vinapiga kitu cha uhakika. Zoezi zuri sana. Tunaona hata mimi mwenyewe yani nikifanya hivi inafika mpaka mimi mwenyewe vidole vyangu vinaishiwa nguvu. Yaani ni zoezi kali sana. Sasa ukifanya sana hili zoezi la kufanya vidole vyako vinakuwa na nguvu, vinakuwa na punch nzuri, vinakuwa na toni nzuri. So mazoezi ndio kila kitu kwenye muziki. Mazoezi ndio yatakayofanya gita lako liwe zuri unapokuwa unafanya gita. So kazana, kazana kabisa, usikubali kurudi nyuma kamwe. Usikubali kurudi nyuma kamwe, hata pawepo na changamoto gani. Changamoto katika maisha hazikosekanagi. Kwa hiyo ni kupambana tu. Ya ni kupambana tu. Kwa hiyo pambana, pambana, Mungu akubariki. Tuko pamoja sana.